Asante, pole nanyi pia.
Asante sana. Sijui namna gani kwa upande wako unaweza kumzungumzia au kumwenzi marehemu Alex Kashasha.
Kwanza kifo cha Alex Kashasha pigo kubwa sana katika soka la Tanzania. Wadau, wapenzi, mashabiki wa mpira walishazoea radha fulani kutoka kwake, na mechi zilipokuwa zikichezwa akichambua mpira unaiona radha fulani ya mpira. Unajua mpira lengo lake ni watu waburudike, watu wafurahi, watu wajifunze kitu. Sasa Mwalimu Kashasha alikuwa na huo uwezo, na mpaka baadhi ya vijineno vyake watu walikuwa wakivifanya kama vibwagizo wakati fulani. Sasa tumepoteza radha fulani katika soka, lakini kwangu mimi binafsi Mwalimu Kashasha alikuwa mshauri wangu mkuu kwa mambo mbalimbali, hata katika kunena kwangu. Mechi inachezwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa, inachezwa Uhuru. Kabla haijaanza alikuwa na kawaida ya kuniita kama timu yangu inacheza, anipa ushauri wa hapa na pale, nanipa ushauri katika kunena kwangu, hapo ulivyozungumza safi kabisa, na pengine hapo ungeongea hivi. Sasa mtu kama huyo kumpata ni nadra sana, na sikuwahi kuwa na mtu mwingine wa kunishauri mambo makubwa na muhimu kama haya. Lakini pia iliwahi kutokea kipindi fulani, nadhani nilikuwa natakiwa na Azam kwenda tumika kama afisa habari, na kipindi hicho Azam walikuwa katika mashindano ya kombe la Kagame, uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam waliponiona wakitaka nikawe msemaji wao pale, baadhi ya wanahabari niliokuwa nao pale ikiwemo Jesse John nakumbuka, aliniambia nenda Azam kapige mpunga huo. Lakini mimi nilitafakari sana, na miongoni mwa watu ambao pia walipata hii taarifa na kunishauri ni Mwalimu Kashasha. Mwalimu Kashasha alinieleza, Bwire, hapo ulipo Ruvu Shooting bado inakuhitaji, lakini na wewe pia nadhani bado unahitaji Ruvu Shooting. Komaa kwanza huko, baadaye haya mambo yapo tu, utakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Na kweli nilimsikiliza, sikwenda sana, nikabaki Ruvu Shooting. Na alichonishauri nikaona tija yake. Kwa hiyo tumempoteza mshauri na mwongozaji mkubwa sana katika soka letu. Na kwa upande wangu mimi kama afisa habari, na pengine hata ufanisi niliokuwa nauonesha kwenye kusema kwangu, ushauri mkubwa pia nilikuwa naupata kutoka kwa Mwalimu Kashasha. Nilipopata taarifa za msiba wake, iliniumiza, ilinitesa mno, kwa sababu kuna siku aliniambia, Bwire, nina jambo la kunena nawe. Kipindi hicho wako Kigoma, nina jambo la kunena nawe, nikirudi nadhani tutafute muda mwafaka tuzungumze, nikupe mawili matatu ambayo yanaweza yakakusaidia katika tasnia yako hii na katika usemaji wako. Sasa tangu arudi kutoka Kigoma sikufanikiwa kukutana naye mpaka napata taarifa za msiba wake. Kwa hiyo ni msiba ambao umenigusa, umenitesa, umenisumbua, na nitaendelea kumkumbuka Mwalimu Kashasha katika maisha yangu kutokana na namna alivyokuwa msaada kwangu, mshauri wangu, lakini pia namna alivyokuwa akiuzungumzia mpira wa Tanzania. Katika vyombo ambavyo amekuwa akitumika kuchambua, vilipata wasikilizaji na watazamaji wengi kwa sababu ya Mwalimu Kashasha. Wa Tanzania wakielekea huko kupata vionjo alivyokuwa akivitoa, namna umahiri, uwezo na hekima aliyokuwa akitumia katika kuelezea mpira wa Tanzania, katika kuelezea mchezo aliyokuwa akiutathmini na kutolea uchambuzi. Kwa hiyo niungane na Watanzania wengine ambao wameguswa na kusikitishwa na msiba wa nguli huyu, mchambuzi, mwanasoka, mtu mwadilifu, mtu wa watu, ambaye nina hakika kama kuna mtu alikuwa akimkasirikia ni Mara chache sana. Alikuwa mtu ambaye anasikiliza mtu wa kila aina na anamuelekeza na kumuongoza yule aliyehitaji msaada kutoka kwake. Kwa hiyo poleni wa Tanzania, poleni wanasoka. Ndivyo hivyo, hatuwezi kuzuia, ni mipango ya Mungu. Tuendelee tu kumwombea. Ipo siku kwa sisi tunaoamini, basi tutakutana huko mbinguni. Asanteni sana.